Hujambo mtazamaji wa Kishamba Media, karibu tupeane taarifa mbalimbali za kijamii. Tunakushukuru ambao unaendelea kutufuatilia kuanzia kwenye mitandao yetu ya Instagram, YouTube, kule X ambapo zamani tunafahamu kama Twitter, pamoja na YouTube channel yetu. Endelea kusalia na sisi hapo hapo, kuna taarifa nyingi za kimichezo ambazo tutakuletea. Mimi ni Binti Po Imelda Po, leo hii ninaye Juma Ayo, tutaenda kuzungumzia kuhusiana na Wekundu wa Msimbazi kurejea kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara mara baada ya kufuzu fainali za kombe la shirikisho barani Afrika. Taarifa ziko nyingi na ni rasmi, Wekundu wa Msimbazi watacheza Mei 11 kwenye uwanja wa Ali Hassan Mwinyi dhidi ya KMC, mchezo ambao ulitakiwa uchezwe jijini Dar es Salaam, lakini kwa sababu za kikanuni KMC wameamua kuhamishia mchezo huo kule mkoani Tabora. Nikao naye hapa atatujuza kuhusiana na Wekundu wa Msimbazi. Tukumbuke wana safari za mechi takriban 5, mechi ambazo kabla kwenda kucheza mchezo wa fainali ambao utaenda kuchezwa kule Berkane mkoani nchini Morocco, mchezo wa fainali ya kwanza ambao utapigwa kule Mei 17. Endelea kusalia na sisi hapa hapa. Morris Kasim yupo nyuma ya kamera. Juma Ayo, uko vizuri?
Yes, niko vizuri.
Miongoni mwa watu ambao walishuhudia mchezo wa nusu fainali ambao Wekundu wa Msimbazi wakafuzu fainali pale Afrika Kusini, wewe nawe ni miongoni mwa watu ambao walishuhudia.
Yeah.
Tupe kile ambacho kilitazama kwa uchache kuanzia nje ya uwanja mpaka kwenye timu kwa ujumla, ambavyo ulivyokuwa unatazama timu zinavyoungana mpaka kuweza kufuzu mchezo wa fainali.
Yeah, of course, mechi za ugenini, mimi nilikuwepo South Africa. Mechi za ugenini zina mambo mengi kwa sababu mnacheza kwenye ardhi ambayo sio ya kwenu, mko ugenini, mna watu wachache, lakini wenyeji wanakuwa na watu wengi. Niliona Simba of course nje kukuwepo na purukushani nyingi kiasi hicho, lakini bado Simba walionekana ni wageni tu, na hata kwenye pitch ukiangalia Simba walivyocheza, walikuwa wanacheza kwa tahadhari kubwa. Kuna makosa yalikuwa yanafanyika lakini kwa udogo, lakini walikuwa wanapambana kuhakikisha hawafanyi makosa ambayo yanaweza akawagharimu moja kwa moja dhidi ya Stellenbosch, na Mungu akawasaidia pamoja na kufungua baadhi ya magoli na VAR kukataa, lakini Simba baadaye wakapenya. Kwa hiyo kwa mujibu na msingi wa swali lako, hakuna mechi yoyote ambayo Simba watacheza ugenini au klabu yoyote kutoka Tanzania ikaenda kucheza ugenini ikakutana na comfortability. Mnakuwa kwenye pressure nyingi na inategemeana pia na unacheza na klabu gani. Mfano kama Simba, inawezekana sisi tuliokwenda kule na kama waandishi na wengine waliokwenda hawakutana na pressure kubwa kwa sababu walikuwa wanacheza na timu ambayo timu ya kati ya daraja la kati.
Ni ya timu ya kati.
Wangekuwa unacheza na Orlando, unacheza na Mamelodi, mashabiki wao na atmosphere ya nje ya uwanja inaweza ingebadilika.
Ingebadilika.
Sasa ukicheza na Waarabu sasa tena kwao pressure yake sio kama ambavyo unaenda kucheza na timu kama Stellenbosch. Kwa hiyo Simba walifuzu kwenye nusu fainali. Good enough ni kwamba nyumbani walitumia uwanja vizuri wa nyumbani, wakashinda goli moja, wakaenda wakashikilia bomba, wakapata sare ambayo imewapeleka kwenye hatua ya fainali.
Ya fainali. Juma ni miongoni mwa wenyewe, wewe ni mwandishi wa habari unafahamu.
Ndio.
Simba inatajwa msimu huu ina mshikamano sana. Ulipokuwa kule South Africa uliona namna ambavyo viongozi wanashikamana kufikisha Simba ilikofika. Tuambie leo.
Yeah, wako well organized. Unajua kwenye kazi ni namna ambavyo mmegawa majukumu, ndio watu wanatambua organization inavyofanya kazi.
Majukumu.
Simba ukimkuta meneja, ukimkuta basi, si mtu wa logistic alishatangulia akafanya hiki, utamkuta mwenyekiti anafanya hiki, utamkuta Magori anafanya hiki, CEO ambaye mtendaji mkuu ana deals na wachezaji, ana deals na management. Unaweza usione mtu mmoja kufanya kitu zaidi ya kimoja, hasa yale majukumu ambayo sio ya kwake. Hiyo imekuwa tofauti kidogo, yani kwamba okay, kila kitu kinatakiwa kianzie kwa Imelda, yani wewe ndo initiator wa kila kitu, ije kwa Juma, iende kwa Morris, iende kwa mtu mwingine. No, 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 hii haikuwa hivyo kwa jinsi ambayo mimi ndo mara yangu ya kwanza nasafiri.
Ndio ushirikiano ambao ulikuwa unakosekana kwenye misimu mitatu nyuma ambao ulikuwa unatajwa.
No, sikuwahi kusafiri nao, lakini ninachoweza kusema kwamba hiyo misimu mitatu minne nyuma kuvuka, pengine kulikuwa na factor nyingi, lakini kwa safari ambayo mimi nimekwenda nao, kama nyuma walikuwa hivyo, unaweza kujiuliza kwamba walikuwa na feli wapi kwenye utendaji, lakini kwa mwaka huu kwa ambavyo nimekwenda nao, unaona wamejipanga vizuri kwenye maeneo mengi, na kila mmoja anapomaliza kutekeleza jukumu lake ambalo ni jukumu mama, wengine wanaendelea pia na majukumu yao, wanawaachia wachezaji, sasa nyinyi fanyeni kazi yetu, sisi tumefanya kazi yetu.
Kazi yao.
Kwa hiyo inawezekana huko nyuma walikuwa hivi, lakini wakawa wanaangushwa uwanjani, au inawezekana walikuwa vyema uwanjani wakawa wanaangushwa na viongozi.
Na viongozi.
Lakini sikuwahi kuwepo ndani kwa maana ya kusafiri kama hivi nimesafiri nao, nimekaa hotelini naangalia wanavyofanya kazi zao, naona kuna mpangilio ambao kidogo unaonesha mpangilio wa kiorganization.
Channel ya kuwasiliana umekuwa ni mkubwa sana kwa Simba. Hiyo inaweza ikawa ni sehemu ya mafanikio yao kwenye nusu fainali kwenda kwenye fainali.
Turejee sasa, wanarejea kwenye ligi kuu Tanzania bara. Takriban michezo kama minne mitano wamepitwa na mtani wao ambaye anaongoza pale kwenye chati, Young Africans anaongoza akiwa na alama 70. Wanakuja ligi kuu Tanzania bara, wameshapitwa michezo yote hiyo, na tunafahamu tofauti kati ya pointi zao, wakishinda zote inakuwa ni alama moja. Pressure iko namna gani kuelekea michezo kama hii ambayo unaitazama?
Kwanza unajua Simba ndio wana pressure kubwa sasa hivi kulikoni hata Yanga, kwa sababu Yanga ameshafanya biashara. Wanasema biashara asubuhi, jioni.
Mahesabu.
Yanga wameshafanya biashara, wanafanya mahesabu yao jioni. Simba anafanya biashara lakini hana uhakika kama jioni atafanya mahesabu kwa sababu anaangalia, kwa sababu ukitazama no assurance kwamba Simba atashinda mechi zake zote.
Anafanya biashara huku anaiangalia biashara ya mwenzie. Yes.
Kwa hiyo kila mechi anayoingia, mfano anaanza mechi labda na Mashujaa, ataenda na JKT, atacheza na KMC, Pamba.
Anapamba
Hizo mechi zote anaingia kwa pressure kwamba tukidrop alama 3 tayari tumejitengenezea mazingira ya kumwachia Yanga kuwa bingwa.
ya kutengeneza bingwa.
Kwa hiyo hiyo inaweza kuwafanya wachezaji wakawa na tension kubwa, lakini pia hiyo pressure tunayozungumzia inaweza ikawa inawaongezea nguvu na umakini wachezaji kutekeleza majukumu yao kwa ufasaha, kwa sababu wanasema tukifanya mistake tunadondosha alama, tukidondosha alama mwenzetu anakuwa bingwa. Kwa hiyo tunahitaji kuwa makini tuweze kushinda. Kwa hiyo Yanga kushinda kwao kunamuongezea nguvu Simba kufikiria kushinda na si kufanya kitu kingine chochote, lakini namuongezea pressure kwa unajua wakati unapigania jambo unaweza ukafanya mistake ambayo ikafanya kila kitu kikabadilika. Mistake hiyo ni pamoja na kufanya makosa madogo madogo kwenye hizo mechi ukiwa na pressure, makosa ya kipressure. Kwa haya ni makosa ambayo inaonekana kipa anahitaji kufanya kitu fulani, beki alikuwa anataka kufanya kitu fulani, ama washambuliaji kila mmoja anataka kufunga ili tu timu ipate matokeo, mkawa mnafanya hayo makosa na timu inashindwa kuyafikia malengo. Kwa hapa kuna 50 kwa 50, lakini I believe Simba wanajua kwamba msimu huu ndio msimu wao bora kwa sababu wamebaki kwenye mashindano major tournaments zote ambazo wanaamini kwamba wakichanga karata zao vizuri wanaweza kuondoka na treble na msimu ukawa ni msimu bora kuliko ni misimu mingine yote.
Zote mpaka sasa hivi. Wanaweza kuondoka na ubingwa.
Kwa hiyo I believe inawezekana, lakini bado wanayo kazi ya kupush na wana kazi ya kufanya ili kuweza kuyafikia.
Juma, tuzungumzie mchezo wa Mei 11 ni kati ya KMC na Simba.
Ndio.
Mchezo huo kwa uwanja wa nyumbani, uwanja wa KMC hauna tatizo lolote, ndio uwanja ambao Simba anautumia, lakini wamefuata kanuni na ruhusu kuchagua kiwanja kimoja kwenye mechi, wakaenda kucheza kwenye uwanja mwingine. KMC amechagua uwanja wa Ali Hassan Mwinyi. Simba atasafiri kutoka hapa kumfuata kule Mei 11, wakati Mei 17 wana mchezo dhidi ya Berkane ugenini. Unaliona mchezo huo kwenda kuchezwa na unaona ni sahihi KMC walichokifanya
Mimi KMC wako sahihi kwenye kanuni.
kwenye kanuni?
Na kanuni ndiyo muongozo wenyewe. Kwa hiyo kwenye kanuni hawajavunja kanuni. Lakini sasa tunatafsiri, tunaangalia mazingira ya mabadiliko hayo yana athari kwa kiwango gani kwao. Kwanza hata KMC wana athari kwa sababu wana mechi nyingine huko, kwa hiyo timu inaweza ikakaa zaidi ya siku 10 kule kwa ajili ya maandalizi. Unalipa hoteli, unalipa viwanja vya mazoezi, expenses ni kubwa, unalipa posho za wachezaji kwa sababu wamesafiri.
Ya mchezo wao.
Simba pia wanaingia hiyo expenses tofauti na wangecheza Dar es Salaam. Lakini Simba inakuwa na hasara kubwa kwa sababu kama mechi inachezwa tarehe 11, tarehe 17 Simba anatakiwa acheze mechi ya kwanza. Tarehe 11 labda wamalize mechi warudi huko tarehe 12.
Kabisa.
Una siku 5 kwenda kucheza mechi ya fainali. Kuna uchovu wa safari, kuna logistics za safari. Sijapata taarifa kama kutakuwepo na direct flight ya kutoa Simba hapa mpaka Morocco, lakini kwa logistics
Mara nyingi wanasafirigi wanapitia Dubai, wanarudi Morocco.
of course, sasa kama kuna direct labda serikali inaweza kutoa ndege, no one knows, lakini tuzungumzie uhalisia kwamba hakuna ndege.
Yeah, serikali.
Simba wanapaswa kuzunguka Istanbul ama waende Dubai ndipo waanze safari ya kwenda Morocco.
Morocco.
Hiyo ni safari ndefu, safari ya zaidi ya masaa 10. Kwa hiyo ukitazama bado unahitaji kwenda kuadapt mazingira kwa sababu this is a final.
Kabisa.
Simba wanahitaji zaidi ya siku 5 mpaka 6 kabla hiyo mechi, siku 5 zikiwa chache, wao wameshafika Morocco kujiandaa, kuzoea mazingira, kufanya analysis ya timu.
Kila kitu kuwe comfortable kwa ajili ya watu.
Yes, ni mechi hiyo, mechi itakuwa ya namna gani? Lakini ukiangalia hiyo mechi wakienda wakicheza Tabora, warudi hapa tarehe 12, watu waanze safari, wachezaji ni wachovu, mtafika kule labda tarehe 13 mwanze safari, mna siku 3 ya kwenda kucheza final. Simba wanawakilisha nchi. Mimi binafsi, kwa my opinion, nadhani bodi ya ligi wanapaswa kuwapa Simba nafasi ya kujiandaa baada ya mechi.
Kuna haja ya kumlinda mwanafainali ambaye
Yes. Simba si anawakilisha nchi.
Kama Simba anamaliza mechi yake na Pamba, wanapaswa wajiandae kwa ajili ya mechi yao dhidi ya Berkane.
Yes, Yes.
Hiyo mechi ya KMC ni maoni. Mechi ya KMC usogezwe mbele, waje wacheze, kwa sababu KMC watakuwa na room ya kuendelea kutumia uwanja wao wa nyumbani. Lakini kama hii mechi ikibaki Dar es Salaam, kunaweza kukawa na okay, wakacheza wakaondoka usiku, lakini bado nawaza kwamba baada ya mechi ya tarehe 8 Simba
Nusu finali.
wafikirie tu fainali, wapate muda wa kujiandaa, wapate muda wa safari, wasipate fatigue ambayo inaweza kusababisha timu ikaenda kucheza chini ya kiwango ugenini kwenye uwakilishi wao, na sisi wa Tanzania wakiwemo wachambuzi na watu wengine wakaanza kusema timu ilikuwa ina uchovu, timu ilikuwa imechoka, ama timu ikucheza vizuri. Mnafanya mazoezi lakini mnahitaji kucheza, sio? Mkikaa muda mrefu sana pia haiwezi kuwa na faida, lakini mkipata siku 5 mpaka 6 umo, kumbuka kuna siku za safari na mapumziko na siku za kutrain.
Na safari ni ndefu pia.
Na safari ni ndefu na kutrain. Kwa hiyo unaweza kujikuta mmepata siku 3 za kutrain. Ukiangalia tumekwenda South Africa, Simba alikuwa na almost 3 days. Una train, unatengeneza mazingira, mnazoea mazingira, mnafahamiana, mnatengeneza hiyo atmosphere ya kule. Hii safari ni ndefu. Kwa hiyo mimi ningelikuwa ndo Almasi Kasongo wa bodi ya ligi, hii mechi ningeisogeza mbele.
Unaiona mechi ya mwisho iwe ya Pamba tarehe 8?
Yeah, mechi ya baada ya tarehe 8 Simba wajiandae, KMC ajiandae na mechi ya Tabora, na yeye atapata nafasi hapo ya kujiandaa, lakini Simba ajiandae mechi dhidi ya Berkane ili at least, kwa sababu Simba wanawakilisha, unajua of course sisi sio, mimi ni mmoja wa watu ambao sio muumini sana wa viporo. Lakini hata Ali kule kuna wakati amekuwa na viporo vingi kwa sababu yuko kwenye wakilishi na anafanya vizuri. Kuna mechi za kimataifa zitafika, la mechi za kwenda kucheza huko, mnahitaji timu ipate nafasi ya kujiandaa. Baadaye watakuja kumalizia hivyo viporo. Mfano leo Simba wana viporo almost 4 kama sijakosea, sio? Hivi viporo si kwa sababu walikuwa wanashiriki kimataifa.
Ndio.
Kama hichi kiporo bado kinaweza kikasogezwa, it's okay as long as huu uwakilishi wa Simba ni wa kitaifa, una tija ndani yake, na wao wasipate excuse ya kuzungumzia masuala ya uchovu na fatigue kwa wachezaji. It's better TFF kupitia bodi ya ligi wawape Simba nafasi ya kujiandaa dhidi ya Berkane.
Juma, unaona Simba akiondoka na alama zote kwenye hizi mechi ambazo timu zingine zilikuwa zinajiandaa kwa ajili ya michezo. Simba alikuwa kwenye safari ndefu, alikuwa kwenye furaha, kilele cha furaha cha kutinga fainali. Unaionaje hizi mechi ambazo anazo?
Kama kwa hii demand ya Simba na trend ya matokeo na kuwepo kwenye haya mashindano bado wana nguvu, wanapata morali kubwa, naona wanaweza wakapata matokeo, kwa sababu ukiangalia ratiba yao wanacheza na Mashujaa home, wanacheza na Pamba home, unaona bwana KMC ndio hiyo wanatakiwa kutoka, lakini wana mechi nyingine. Mechi gani? Je, ya JKT is a very strong tough match, japo inazungumzwa wanaweza situmie uwanja wao pale.
JKT tough match.
Wangekuwa pale Isamuyo, mechi ingekuwa ni mechi ya kuchezwa zaidi. Kama watacheza Isamuyo wakacheza nje ya Isamuyo, ni inaweza ikawa ni advantage kwa upande wa Simba. Hizi mechi zote ukiniuliza mechi ambayo naona ni ngumu, of course hata mechi ya Pamba inaweza ikawa na kaugumu kwa sababu Pamba wanakimbilia kushuka, lakini bado hizi levels za hizi timu za madaraja ya kati ukilinganisha na Simba unaona kuna level mbili tofauti. Kwa hiyo Simba anawapa nafasi, anaweza kushinda hizo mechi zake 4, lakini lazima pia wajiandae kisawasawa kwa ajili ya kuzitafuta hizo alama zote kwenye mechi 4, kwa sababu unacheza na timu ambazo ziko kwenye delegation zone, kuna timu ambazo zinataka kubaki tu kwenye mazingira rafiki, hazihitaji pressure. Lazima wewe ujiandae kuweza kuzifunga.
Huu ndio msimu bora sana kwa Simba kwa kweli ulivyotazama.
Of course naona ni msimu bora, inawezekana Simba wahi kuwa bora, lakini kama unakuwa bora na uoneshi matumaini ya kuondoka na kombe, ubora wako unakuwa wa kawaida. Sasa hivi Simba wako final wakichukua, CRDB wako robo, nusu Wakifika finali wana nafasi ligi kuu, wakishinda hizo mechi zao wanakuwa wamezidiana alama moja, ambapo kuna mechi ya Simba na Yanga bado unaona watakuwa kwenye running track ya kuondoka na ubingwa, sio?
Nusu.
Kwa hiyo huu msimu ni bora ukilinganisha hiyo misimu. Safari tunazungumza Simba ameshatolewa, hawapo ligi, haoneshi matumaini au wanajikongoja, unasema inawezekana wakawa na timu bora uwanjani, lakini in terms ya result hawana timu nzuri ambayo haipati matokeo bora. Kwa hiyo kama upati matokeo mazuri, watu wana categorize timu yao kama ni timu ya kawaida. Kwa hiyo Simba ya safari nadhani moja ya timu bora sana.
Simba akidondosha alama moja ama tatu, unaona ule mchezo wa tarehe 8 ukirejewa na kauli hatuchezi hatuchezi ikafutwa.
Sasa kauli ya tucheze, unajua hiyo ni kauli, kanuni na walioahirisha mchezo, maana yake tunasubiri wa kauli yao.
Kauli yao bado.
Kwa hiyo hata kama Simba ata drop ama asipo drop, bado Ile mechi inapaswa kuchezwa kikanuni.
Kikanuni.
Kwa hiyo sidhani kama inahusiana, lakini kuzungumza kupo na watu wanaweza kuwa wanazungumza kadiri wanavyoona, lakini pia huo ni msimamo wa watu wengine. Lakini kwa sababu mamlaka ya mpira hapa Tanzania ni TFF na bodi ya ligi wakaahirisha ule mchezo, maanake wataupangilia upya. Kwa hiyo hata kama Simba wakishinda wakishindwa, lakini bado ule mchezo utapangwa na unatakiwa ucheze.
Mimi na wewe tufunge kwamba mwanafainali anabidi alindwe.
Mwana fainali alindwe.
Mwanafainali alindwe.
Yeah.
Shukrani sana.
Asante sana.
Mtazamaji wa Kishamba Media, huyo ni Juma Hayo, mdau wa kimichezo, pia ni mtangazaji wa michezo. Tumekuwa naye hapa tukizungumza kuhusiana na wekundu wa Msimbazi na safari yao wakirejea kwenye ligi kuu Tanzania bara. Kubwa ni mchezo wa KMC ambao utaenda kuchezwa kule mkoani Tabora. Ukiomba ama tukizungumza hapa mwana fainali alindwe kutokana na ratiba ambavyo imekuwa ngumu ama imekuwa ikimbana mwakilishi kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika ambaye ametinga fainali kwa msimu huu 2024 2025. Endelea kusalia na sisi hapa hapa. Hii ni Kishamba Media, mimi ni Binti Po Imelda Po, Kasim Morris alikuwa nyuma ya kamera.